Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana Hot Data 24 na mwana New Trending. Issue ambayo kwa muda huu inachukua nafasi kubwa bwana ni kuhusiana na janga ambalo limeweza kutokea pale Konde Gang, nikimzungumzia Harmonize lakini pia na Ibra ambao of course kwa hivi sasa amekuwa na tofauti kubwa ambayo inaendelea katikati yao, na hii ni kutokana na kwamba baada ya Ibra kuweza kuamua kuja public kuweza kuannounce kwamba bwana Konde anataka bilioni 1 ili aweze kuvunja mkataba wake, aweze kutoka pale Konde Gang na aweze kujitegemea na vitu kama hivyo. So hiyo ndo ilikuwa issue ambayo inachukua nafasi kubwa. Sasa siku ya leo bwana Harmonize ameweza kufunguka ujumbe huu ambao of course umeweza kuchukua nafasi kubwa sana, akiweza kudai kwamba amegundua kiasi gani ambavyo Chinga amekuwa na roho mbaya sana kwake na vitu kama hivyo. Nitakusomea kama ifuatavyo kwamba nimemchunguza sana mdogo wangu Chinga, nimegundua ana roho mbaya kama sio ibilisi amempanda kichwani, maana hata siku aliyoposti na kusema na mdai B1 ni ile siku ya birthday ya mjukuu wangu Amara, mtoto wake wa Harmonize sasa huyo. Yani mimi na of course akanaendelea kwa kusema yani mimi na kipenzi changu tuna trend kifupi. Alisikia wivu guys, ni akasema sijamuomba Chinga bilioni 1, ila mkataba aliyosign na lebo unasema ikitokea watu wanataka kumnunua mwenyewe malengo wakitaka kumnunua mwenyewe kutoka Konde Gang, basi inabidi alipie Konde Gang 1 billion ili wamsaini Ibra, lakini pia katika record label nyingine, lakini pia aweze kuwapatia chance pia wasanii wengine waweze kusainiwa. So Ibra alivyokuja kwa address anadaiwa B bwana, ndo mzozo ambapo umeanza sasa. Ibra bwana ameweza kufunguka vitu vingi sana vya Harmonize, mahovu mengi sana Harmonize, kwamba ni moja kati ya mtu ambaye alishaimuita chumbani kwake ili mradi tu aweze kumuingilia kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho kwake amesema kwamba yeye ni msela, so kwa maneno ya mtaani anasema bwabwa na vitu kama hivyo, kwamba yeye ni msela ambaye hakupenda hicho kitendo, lakini pia kuna vitendo vingine ambavyo amekuwa akivifanya nyuma pazia ambavyo of course Ibra amekuwa akichukizwa sana sana na Harmonize. So hii ni vitu ambavyo imezua taharuki kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kuzidi kwenda viral.